Karibu katika chaneli yetu ya Kilimosmartprojects. Leo tunaenda kuangalia umuhimu wa mbolea ya samadi katika ardhi na namna ya kuweka mbolea kabla ya kupanda zao. Usisahau kusubscribe chaneli hii na pia tazama video hii hadi mwisho ili kujifunza zaidi. Samadi ni aina ya mbolea ambayo hutokana na aidha mmea, wanyama waliokufa na kuoza na kinyesi cha wanyama kama ng'ombe, kondoo, mbuzi, kuku na kadhalika. Kadri mnyama anavyokuwa mdogo, ndiyo mbolea yake au samadi yake inavyokuwa na nguvu, lakini hupotea kwa haraka pia katika ardhi. Mfano, samadi ya kuku hupotea kwa haraka zaidi kuliko samadi ya ng'ombe. Kwa hiyo uwekaji wa samadi inategemea na aina ya zao unalolima. Mfano, samadi ya ng'ombe hukaa kwa muda mrefu katika ardhi, tofauti na samadi ya kuku ambayo hupotea baada ya wiki kadhaa. Kwa hiyo samadi ya ng'ombe ni kwa mimea inayokaa kwa muda mrefu shambani, lakini samadi ya kuku ni kwa mimea inayokaa kwa muda mfupi kama mchicha, Chinese na kadhalika. Mbolea ya samadi huwa na chumvichumvi ambayo ardhi huhitaji ili kukuza mazao inavyotakiwa. Mfano, ng'ombe 50 wana uwezo wa kutoa tani 600 kila mwaka, ambayo kupitia samadi hiyo ardhi hupata kilo 3048 za chumvichumvi za nitrate na kilo 544 za phosphate, lakini pia kilo 2722 za potash, pamoja na kiasi kidogo cha boron, copper, manganese na zinc. Faida ya samadi katika ardhi. Samadi husaidia udongo kuwa katika hali nzuri zaidi, kwani uwepo wa samadi katika ardhi husaidia ardhi kuhifadhi unyevu kwa muda mrefu, lakini pia husaidia ardhi au udongo kushikamana kwa uzuri zaidi. Lakini jambo lingine, huongeza rutuba kwa kiasi kikubwa katika ardhi bila kuathiri udongo kwa namna yoyote. Kuna njia nyingi za kuweza kuweka samadi kabla ya kupanda, lakini njia nzuri ni kuiweka samadi katikati ya matuta na kuifukia ili isiweze kupotea kwa haraka zaidi. Samadi inayowekwa juu na kuachwa mara nyingi hupotea mara mvua zinaponyesha au mmomonyoko wa udongo unapotokea, hufanya samadi hili kuweza kupotea na kukimbia kwa haraka zaidi. Kwa njia nzuri ni kuifukia samadi katika ardhi ili iweze kufanya kazi kwa uzuri bila kupotea kwa kusababishwa na mvua au mmomonyoko wa udongo unaoweza kutokea. Nadhani umepata kitu na umejifunza zaidi. Leo tutaishia hapa. Karibu katika chaneli yetu ya Kilimosmartprojects. Tafadhali usisahau kusubscribe na kutakie wakati mwema.